December 21st, Raw and Uncut edition number 4 is going to be the biggest stand-up show of the year by Rapcha the Sayantist. Be there, itakuwa Nairobi Cinema. VIP tickets are going for 5,000 shillings only. Regular tickets, 1,500 shillings only. Be there or be square. This is Chizzi Podcast with Rapcha and K. We won! We won! Da, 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 da.
Mm. Mm?
Trump alibeba. We are all Americans.
Yes, MAGA, MAGA.
We are all Americans. In this world, somehow, by some dynamic, we know what's going on in America.
Yes. MAGA.
I don't know why.
I'm American. This is my country. I will fight for it.
So, I think last week you will fight for. I think last week we were talking about what might happen. Now we know that Trump has won. So we are looking at now the aftermath.
Yeah.
Moshi mahali imebaki ndio sasa Trump asimamie nchi.
Gosh.
So a lot of things are happening. First of all, of course, wale watu wenye haizi mix na wao, they have started losing their jobs. You know, people like, I don't know, chief of staff, obviously, watu wenye wako karibu na wao wameanza kutolewa job.
Ah. Mm, mm, mm.
That's normal.
Ah, of course. Na watu wa White House pia amewatoa.
You put your people.
Mm?
Si ndio hao sasa.
Trump najua amekosa scene. The janitor told the janitor you cannot work here anymore.
We have a good kid. We have a good kid from Texas who can do this job.
Mm. Eh, eh.
Trump yuko hapo, watu wameenda kuambia watu you're fired.
Eh.
Unakumbuka kitambo alikuwa na hiyo show.
Yeah.
You're fired.
You're fired.
The Apprentice.
Aliambia kama nini huyu Kamala?
Kamala Harris, you're fired.
Alimwambia hivyo.
Si ndio hivyo?
Sema kwambia huyu ni showman. I want to say Kamala Harris, you are fired.
Hivyo sasa. You are fired. Yeah.
Alimwambia, hawezi kosa kumwambia.
Of course, hiyo ni smart.
Trump ni showman mzee.
Nimeshukuru sana aliweka hiyo.
Eh.
But I think so many things are coming up right now.
Eh.
Democrats wameanza kuongea what is ni nini ilifanya tukafail. Unajua, have you ever been in a football match if you are a football fan player?
Mm. Mm.
Mkiwa kwa team alafu mmeanza kufungwa 3-0.
Yeah.
Mnaanza ku
Blame game.
mamblena, mna blame.
Mamblena wanaanza kujitokeza, ni gole, mwingine ni mastriker, mwingine ni ma midfielder, ni coach ametuma, everyone, mwingine ni mafans hawaja tu support poa. So kila mtu anablamiwa.
Maze. Bernie Sanders yuko pale, has been a Democrat for the longest time. Mzai fulani hivi, nywele white tu, miwani, ameanza kusema you guys we are, alisema we are two. Is it the whole two woke situation?
Yeah, to work.
Hii woke ni nini? Woke, W-O-K-E, woke.
Buda jo, work ni ile yenye naweza amka kesho niseme mimi ni manzi.
Hivyo ndio umefeel, hivyo ndio na feel.
Niulize. Unasema, yani unasema what you're feeling. What you're feeling. Kuna best yangu alikuwa anichanua.
Yeah.
Kuna mzee alikuwa identify kama cat. Unajua siku hizi is what you identify.
It's what you identify with.
What you identify with.
Let me ask you, this was a big thing in the Democratic campaign.
Yeah. Hiyo.
Watu wa Kamala Harris alikuwa amesema sisi tutatetea haki ya you, ujitetee wewe. Kama umeamka leo unajisikia wewe ni ng'ombe ya mtu, it's okay, you can you identify as a cow that week.
Unakuwa ng'ombe ya mtu. Yeah.
Ama hiyo ndio woke sasa.
Hiyo sasa ndio woke. Ile you can't put boundaries. Unajua anasema hivyo.
On how I feel, who I want to be.
How I feel. I feel like a woman. Kuna video nimekuonyesha huo boy mwenye.
Nimeona basi. Hebu waambie wasema aje.
Sema alikuwa anasema how can you prove and I'm not a woman? Mzee, Jonana kandume inaweza kuona vita ikai vita.
I don't know, man. The Democrats are just stupid sometimes. Sasa hizi vitu ni nini?
Yeah.
Pia kuna wale watu wanasema transgender inakuanga ni trans.
Hizo. Si ni wale wako na zote mbili mzee.
Oh, okay. Sawa.
Wale wako na zote mbili buda. Wale uko loaded. Ukitembea kwa barabara unaweza ona manzi useme. Then uone chali uone ai huyu anaweza nioa. Yeah, watakagi msee aongelele.
Why, what the genitals as, why are they an issue? Yani? Zimekuwa big deal kwa siasa ya America.
Zimekuwa big deal sana sababu tuna deal na generation yenye watu wanafanya vitu vile wanataka na hawataki sheria.
Hata kuambiwa Democrats.
Hawataki kuambiwa, si tukiwa wadogo tulikuwa tunafikiria si ndio mamang'aa. Si umang'aa yetu ilikuwa ni ile ya kawaida. Umang'aa yetu ilikuwa ni ile madhako anakwambia unavuta sigara, you know those kind of umang'aa.
Unanyang'anywa fegi, upigwa kofi.
Unapigwa kofi. Sasa hii ni umang'aa yenye boy anakuja akiwa na skirt. Hiyo ndio umang'aa. Unamcheki kama mzazi.
I'm woke.
Anamwambia, I'm woke dad. Dad, you don't know me. You don't know how I feel.
Akuchukulia nyaunyo hapo saa hii. Acha uone.
My son is watching this. It's a warning to you. Then there's a liberal women who have vowed to withdraw themselves from their men until Trump is ousted from power. Mimi si patiani sianguki na wewe.
Apatiani mali. Wamama wa Amerika ni nini? I don't know.
Kama ukiwa Mluya mtu anaweza survive huko, mtu wa Western.
Ay, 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 ay. Sikuna time hii kitu ilikuwa Kenya. Hii si ijaanza America, ilikuwa sababu ya Raila.
Oh yeah.
You remember that time?
I remember. Walikuwa wamesema.
Sisi mama wetu tumesema tutapatia wanaume vitu ya. Mimi nakwambia walikuwa wanarudi kwa hao maboy within 24 hours because hii ni Africa.
Back to the genitals. Yeah.
Mtu alikuja tu, sasa vile umesema utake. Nilikuwa nangoja uniambie hivyo for long. Sasa wacha nifike hapa town kidogo nichangamuke. Wewe nipikie chakula. Wewe sasa si bibi ya kulala na yeye. Wewe ni bibi ya mama watoto na kunipikia.
Kababa.
Wazae walienda wakachukua makuro.
Maze.
Mawaifu walikuwa wanaingia kwa baba. Baba Moses nimekwambia kuja kwa nyumba.
What?
Hii I think unaweza jaribu tu America. Hapa the African man ana move on the next day.
Anaenda kabisa kwanza. There's an option for buying.
There's an option for buying. And then in Africa, second wife is common.
It's even law in this country.
Eh?
It's legal.
Yeah. In fact, when it comes to cheating, kuna majamaa wana believe their friends even, not cheating, like second wife.
Yeah.
Second wife. Kuna
Oparanya style, lifestyle.
Buda, kuna majamaa Kakamega.
Wives, girlfriends.
Nilikuwa na arifu yangu mwenye alikuwa anatolea story, it was a funny story.
Yeah.
Yenye dem alikuwa anamdai. He's a guy of mine, a friend of mine, alitoka Kakamega.
Okay.
I don't know kama ni Kakamega, but it's just Western.
Yeah. Yeah.
Akam Nairobi and then akaget employment and then akaingia na sisi watu wa Nairobi.
Wa Nairobi.
So alikuwa tunapiga naye shughuli za kisanii. Alikuwa ananiambia, unajua kuna mama hata mwenye ananitaka nimlale.
Ni ulale.
Wallahi wewe bonga hivyo. Anataka nimlale, lakini niko na pipi na nimemwambia. Sasa imepiti, hii kitu imenisumbua nikapika simu reserve.
Anasemaje nyumbani?
Kuna mchomba wetu anaitwa Rochas, huyo ni mtu anaheshimika. Nikamuuliza Rochas, nikonge ama niwache?
Rochas.
Rochas akaniambia pita na mali kesi pata.
Kispatay. Hey, got the bag.
Jamaa unajua alienda akakula kitu na akarudi kwa wife. Wife anamuuliza, anamwambia, sasa Rochas niliongea naye simu. Wewe unaona hii simu ni ya nani? Kama Rochas amesema ni kitu naweza kumlala, sasa ndio kuniambia nini wewe mata?
Ai, wewe. Sawa.
So these are the guys unasema tu we usipatie sex. The guy.
Hawa. This we should export them to America.
Yeah.
Yeah, America will be a better place.
Hao wanaweza sumbua mademu wa lami. Ukichukua tu like the Western Province, we dump mahali kama Michigan.
Au kwanza woke ita dilute hiyo kitu inaitwa woke itaisha kabisa.
Mi nakwambia watatesa.